Yo, ladies and gentlemen, guys kwa sisters, hii inaitwa All in All ya Global TV kutokea chocho lote ambalo lipo. Welcome. And leo tupo na hii hapa MAPOZ kwake Diamond Platnumz. Oi, hii ngoma kideo chake kimeweza kuachiwa jana katika YouTube channel ya kwake Diamond Platnumz. Sasa leo tutakwenda kupiga story kuhusiana na zile kesi ambazo ulikuwepo huzijui kuhusiana na ngoma ya MAPOZ ya kwake Diamond Platnumz featuring Mr Blue pamoja na Jay Melody. Naomba utambue kwamba kila mmoja ambaye ameweza kupiga verse katika hii hapa ngoma ya MAPOZ ni kwamba alifanya mwendelezo wa kile kitu ambacho aliweza kukifanya kipindi hiko. So mimi nitakupitisha katika hizo baadhi ya kazi ambazo walikwisha kuzifanya and right now wameweza kukiongezea kitu katika MAPOZ, and dundo right now ambako tunazungumza lipo on trending kwa nafasi ya pili katika verse yake ambayo ni verse ya pili, na ameweza kubamiza ile kinoma noma. Why nilikwambia kwamba huu ni mwendelezo wa Mr Blue kukifanya kile kitu ambacho alikifanya katika baadhi ya ngoma zake ambazo zilikwisha kusikika. Basi isikilize hii hapa MAPOZ ambayo ilitoka back in the days. Hii inaitwa MAPOZ, ni moja kati ya ngoma ambayo ilimtambulisha Mr Blue katika game la muziki Bongo Flava. Na ukija kwenye issue nzima ya title ya ngoma ambayo imetumika, ambapo Mr Blue amepewa featuring na Diamond Platnumz, utakuja kugundua kwamba ngoma ambayo ilimtambulisha Mr Blue ilikuwa inaondoka kwa jina la MAPOZ, and right now amepewa featuring na Diamond Platnumz katika ngoma ambayo inaitwa MAPOZ. Ukija katika moja kati ya line ambazo ameweza kupita nazo, basi hii hapo utaisikiliza. Isikilize MAPOZ right now kutoka kwake Diamond Platnumz featuring Mr Blue pamoja na Jay Melody. Okay, turudi kwake Mr Blue enzi hizo, kipindi hiko ambapo ndo anakaribishwa katika game la muziki Bongo Flava. Ai, katika ngoma ya kwake Blue ambayo ilikuwa inaondoka kwa jina la Blue, humu ndani mashavu ya kushanto alipewa bidada Nandy the African Princess.
Sing with me, girl.
Na we, MAPOZ na we, when I'm MAPOZ na we.
Katika dakika ya kwanza sekunde ya 48 pia Mr Blue ameweza kuipa mashavu ngoma yake ya MAPOZ katika line ambayo iliweza kupita nayo hapo. Msikilize.
Sipocheza mapozi ataicheza mama na baba. Mkiwa club si mnalewa.
And ukija katika MAPOZ ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue pamoja na Jay Melody, title inasema ni MAPOZ, huku usipocheza MAPOZ watacheza nani? Malizia. Huo ni upande wa Nyani Zee, legend wa game la Bongo Flava. Right now tunakwenda kwa Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Katika dakika ya kwanza sekunde ya 6 katika video ya MAPOZ kuna sini ambayo inaonekana, na hiyo sini inaonyesha kanga, na hiyo kanga ina msemo ambao unasema hivi: mwenye wivu ajinyonge. Ukija kuweza kukumbuka moja kati ya ngoma ambayo aliweza kuifanya Diamond Platnumz featuring Rayvanny ya mwaka 2017, katika dakika ya pili sekunde 25 alipita na line ambayo inasema wenye wivu na wajinyonge. Sikiliza.
Wenye wivu wajinyonge leo.
Na naomba tu nikukumbushe kuwa Salome ya kwake Diamond Platnumz featuring Rayvanny 2017 ilikuwa ni sample kutoka kwake Saida Karoli. Pia katika dakika ya 3 na sekunde ya 56 outro ambayo aliipiga Diamond Platnumz alishawahi kuipiga katika dakika ya 3 na sekunde ya 12 katika ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Nitampata Wapi ya mwaka 2015. Isikilize.
Hii ni sauti ya raisi ilomshindaga.
Hii ni katika upande wa Nitampata Wapi ya mwaka 2015 and huku ni katika upande wa MAPOZ ya 2024.
Hii ni sauti ya raisi, yani president.
Kuhusiana na issue nzima ya baadhi ya sini ambazo zilionekana katika video ya MAPOZ, especially sini ambazo alizocheza Diamond Platnumz, ni kwamba kuna baadhi ya wadau wanasema kwamba hizi sini ndizo sini zile zile ambazo zilionekana katika ngoma ya kwake Mbosso ambayo inaondoka kwa jina la Amepotea. So najua utakuwa unajiuliza ni sini gani. Sini ambayo naizungumzia hapa ni ile sini ambayo Diamond Platnumz anaonekana yupo na mtoto wa kike amemlalia, yupo kama amepakatwa fulani hivi, alafu anadekezwa fulani hivi, then akawa anaonekana kama ananyweshwa maziwa na bidada. Mahaba so poa, mahaba motomoto, mahaba ni galagaze. Sasa baadhi ya watu wanasema kwamba hizi sini ni sini ambazo tushazoea kumuona nazo Mbosso, na moja kati ya video ambazo tunaweza tukasema kwamba zinafanana ni hiyo hapo ya Amepotea ya kwake Mbosso. So ukipata time yako, emchunguza hapo.
Hatujaishia hapo kuhusiana na issue nzima ya baadhi ya sini ambazo ziliweza kuonekana katika Mapozi, pia zimeweza kutufanya baadhi ya watu ambao tumetangulia kidogo kwenye issue nzima ya age kuweza kukumbuka back in the days. Mfano, kuna baadhi ya sini ambazo wanaonekana wamevaa mavazi fulani hivi ya Wanyamwezi wa kipindi hiko, ambapo sini kama hii hapa unaiona katika ngoma ya kwake 50 Cent ambayo inaondoka kwa jina la In The Club ya mwaka 2003 kutoka katika album ya Get Rich or Die Trying. Pia naomba nikukumbushe kwamba kuhusiana na issue nzima ya Plasta, nadhani umemwona nayo Diamond Platnumz katika baadhi ya sini, especially pindi ambapo alivyokuwa pamekula yale mavazi ya kumuonyesha kwamba alikuwa ni Mnyamwezi wa kipindi hiko. Na kuhusiana issue nzima ya Plasta, naomba nikukumbushe huyu hapa mtu unamkumbuka Nelly ambaye aliweza kupiga bonge moja ya hit song ambayo inaondoka kwa jina la Dilemma. Pia humu ndani ukamsikiliza bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kelly Rowland kutoka katika album ya mwaka 2002 ya kwake Nelly ambayo ilikuwa inaondoka kwa jina la Nellyville. So ukija kucheki video ya kwake Nelly ya Dilemma, utacheki hata kodi ambazo zimeweza kupigwa mule ni zile zile kodi ambazo ameweza kuzipiga Diamond Platnumz katika baadhi ya sini zake za hii hapa track ambayo inaondoka kwa jina la Mapozi. Ai, huo ni upande wa Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz, Chibu D Chibu Denga. Oi, tunakuja kwake Mr Romantic Jay Melody, sukari ya warembo. Oi, humu ndani ameweza kupewa mashavu na amekile kinoma noma verse yake ya kwanza. Oi, hope utakuwa umeweza kuenjoy. Sasa kuhusiana na issue nzima ya miondoko ya Jay Melody, nadhani kama ni moja kati ya mtu ambaye unafuatilia muziki wa Jay Melody, basi utakuwepo unajua zile sound ambazo Jay Melody amekuwepo akiziumiza ile kinoma noma. So ukija kwenye dundo la Mapozi utakuja kugundua kwamba ni ile ile midundo ambayo Jay Melody amekuwa akiumiza back in the days. That's why nikakwambia kwamba kila mtu humu ndani ameweza kukifanya kile kitu ambacho alishawahi kukifanya kipindi hiko. So naomba nikupitishe katika baadhi ya zile track ambazo moja kwa moja zina relate na hili dundo ambalo limeweza kuwa sio poa, I mean limebasti ile kinoma noma. Mapozi ya kwake Diamond Platnumz featuring Mr Blue pamoja na Jay Melody. Moja kwa moja mpaka mwaka 2023 ya kwake Jay Melody inaondoka kwa jina la Sawa. Ukipata time nenda kaisikilize, lakini pia hii hapa Nakupenda ya mwaka 2023 ya Jay Melody, lakini bila kuisahau Sugar ya mwaka 2023 ya kwake Jay Melody. Ngoma ya Mapozi mpaka right now ipo on trending namba 2 pale mjini YouTube na ina views kama 900,000 hivi ndani ya siku hii moko. So ukipata time yako nenda kaicheki video calls Diamond Platnumz alitizi kwa kupitia Instagram yake. So right now ameweza kuiachia kitaa cha jana. So una kila sababu ya kuweza kuenjoy mziki mzuri kutokea chocho lote ambalo ulipo. Ladies and gentlemen, mainfo yanazidi kumwagika kutokea popote pale ambapo ulipo. Poa na smartphone yako, poa na smart TV yako kutokea popote pale ambapo ulipo. Ladies and gentlemen, daddy father of six babies. Right now tunapatikana mpaka mjini WhatsApp. So better you can do it right now. Fanya kama una follow WhatsApp channel yetu kwa ajili ya kuweza kuwa ni moja kati ya mtu ambaye unakula na info pindi ambapo inakuwa uploaded. Oi, say poa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number reg mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.